Mimi ninaitwa Anjela Mziray, ni meneja uhusiano wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF.
Kwa majina naitwa Dr. Raphael Francis Mallaba, ni afisa mwandamizi na msimamizi shughuli za ofisi ya mkoa wa Ilala NHIF.
Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umeanzishwa na serikali mwaka 2001 kwa kusudi la kuwasaidia wananchi kuwa na uhakika wa kupata huduma za matibabu kwa urahisi zaidi, ili kupitia huo waweze kuchangia fedha kiasi za matibabu kabla ya kuugua, lakini pale ambapo atapata ugonjwa atatumia kadi yake ya matibabu na kupata huduma za matibabu katika vituo vilivyosajiliwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya Tanzania nzima ili kupata huduma za matibabu. Sasa tangu kuanzishwa kwa mfuko huu umekuwa ukiingiza makundi mbalimbali. Mwanzoni wakati mfuko umeanzishwa ulikuwa umesajili watumishi wa serikali, watumishi wa umma ambao ndio walianza mwaka huo wakati mfuko unaanzishwa 2001. Lakini siku zilivyokuwa zikiendelea kulionekana uhitaji wa kuhakikisha kwamba wananchi wote wanajumuishwa na kuwa na uhakika wa kupata huduma za matibabu kupitia utaratibu huu wa bima ya afya. Tunapozungumza sasa hivi, watumishi walioajiriwa kama ni serikalini ama kampuni binafsi, lakini wao sasa wanaingia kwa utaratibu wa kuchangia kupitia mishahara yao. Wanachangia 6% ya mshahara. Mwajiri anachangia 3% na mwajiriwa ama mtumishi anachangia 3% ya mshahara. Kwa hiyo jumla ni 6%. Utaratibu unawezeshwa kama mwajiri anataka kuchangia asilimia yote 6 kwa watumishi wake, anaweza kufanya hivyo. Baada ya kuona pia liko kundi kubwa la watu ambao wenyewe hawawezi kuingia kwa utaratibu wa kwamba hawajaajiriwa, wao sio watoto, hawasomi, sio wanafunzi, wao sio wakulima, hawako kwenye vikundi fulani, lakini ni mtu tu labda ana biashara yake, hayuko kwenye kikundi na yeye anataka kujiunga, na hawa wako wengi, na wenyewe wamewekewa utaratibu wa kujiunga na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kupitia vifurushi ambavyo vimeanzishwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Vifurushi hivi viko vya aina tofauti tofauti. Vipo vifurushi vitatu. Kimoja kinaitwa Najali Afya, kingine kinaitwa Wekeza Afya, kingine kinaitwa Timiza Afya. Vifurushi hivi vimetofautishwa kulingana na huduma zilizoko katika vifurushi hivyo, lakini pia kwenye jinsi ya kuchagua kifurushi kuna umri, unaangalia ni umri gani upo katika range ya umri upi, lakini pia unaangalia na huduma unazozihitaji, lakini pia unahitaji kuingia kundi la watu wangapi. Yaani, je, unahitaji kuingia wewe peke yako? Unahitaji kuingia wewe na mwenza wako? Je, unahitaji kuingia wewe na mwenza wako na mtoto ama watoto mpaka watoto wanne? Kwa hiyo hivi ni haya makundi ama hivi vifurushi vinamwezesha sasa kila mtu kuingia, kama uwe mtu mmoja, uwe ni mtu wa kuanzia miaka 0 mpaka miaka 60 na kuendelea, unawezeshwa sasa kuingia kwenye Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kupitia utaratibu huu wa vifurushi. Na kiwango cha chini kabisa kwa mtu mmoja kuchangia kwenye kifurushi ambacho ni Najali Afya ni 192,000 kwa mwaka mzima.
Sasa katika upatikanaji wa huduma, unapokuwa umetoka kwenye milioni 1.5 ambayo ilikuwa ni flat rate kwa huduma zote, ukashuka mpaka 192,000 kwa mfano, mwenye umri kati ya miaka 18 mpaka 35, hauwezi ukasema kwamba watapata huduma zote kwa pamoja. Na kwa mazingira hayo kunakuwa na huduma zimewekwa kulingana na ngazi, lakini kulingana na eneo. Kwa mfano, katika makundi yote haya yananemeka na huduma za kumwona daktari bila kujali ni daktari nani. Kuna daktari wa kawaida, madaktari bingwa, mpaka wale madaktari bingwa zaidi, super specialist, wana uwezo kupata. Haya makundi yote yananufaika kwenye NHIF kuanzia ngazi ya dispensary, zahanati, mpaka ngazi ya taifa, national. Tunapoongea ngazi ya taifa tunamaanisha kwamba ile gharama ya kumwona daktari tu na ukachukua na hiyo michango unaweza kukuta ni visit kama 2 au 3 tu imeshaisha. Huo ndio ukweli. Lakini hawa wanachama wana uwezo kwenda kwenye vituo vyote vya serikali, vyote vya binafsi, vyote vya mashirika ya dini bila kubaguliwa. Lakini pamoja na mazingira kama haya kwamba wana fursa ya kufika vituo vyote vile, bado lazima kuwe na taratibu ndani ya mfuko kwamba wanaruhusiwa kwenda moja kwa moja mpaka hospitali za rufaa za mikoa, na wakihitaji kwenda hospitali za kanda na hospitali ya taifa, lazima waende kwa rufaa. Na utaratibu wa rufaa upo mzuri sana ndani ya mfuko, hatakiwi kuandikiwa barua, ni ndani ya mfumo ule ule unaotumika kumhakiki, wanamwangalia, kunaona kuna haja. Mfano mwanachama amekwenda hospitali ya rufaa Amana, madaktari wamemhudumia, lakini wameona changamoto alionayo, anahitaji kupelekwa kwenye ngazi ya juu, ngazi ya kanda au ngazi ya taifa. Kwa daktari mwenyewe ataweka mapendekezo yake kwenye mfumo. Huyu mwanachama, huyu mgonjwa anahitaji kwenda hospitali ya rufaa Muhimbili. Akishamrifaa kwenye mfumo, mwanachama atatoka na kadi yake, atakwenda hospitali ya rufaa Muhimbili, atapokelewa na atapokelewa kulingana na taarifa iliyotoka Amana ambayo imeshafika tayari pale Muhimbili, atapata matibabu yake. Kwa inawezekana mtu akalalamika kwamba nilitaka niende Muhimbili moja kwa moja, labda ndio maana nimekataliwa. Lakini huyu mtu akifuata utaratibu uliopo ambao ndo maelekezo ya kufuata rufaa, maana yake ataipata matibabu yake bila tatizo. Kwenye eneo la dawa kwa mfano, haya makundi yote Najali, Wekeza na Timiza wanapata dawa ngazi kuanzia dawa zote kuanzia ngazi A mpaka ngazi S. Tunaposema A mpaka ngazi S tunamaanisha kwamba mpaka zile dawa za kitaalamu za madaktari bingwa wanaweza kuzipata hizo dawa. Maanake ni wigo mpana mno. Kuna huduma za kulazwa kwa mfano. Huduma za kulazwa pia mwanachama wanajali, wawekeza, watimiza, wote wanaweza kulazwa bila kujali uko kwenye ngazi gani, kwenye kituo gani mwanachama. Lakini kuna huduma za upasuaji. Huduma za upasuaji pia wanapata ngazi zote, lakini zimeainishwa aina gani ya upasuaji. Na bahati nzuri wanapofika wanachama wetu huwa tunawapa hivi vipeperushi, viko wazi. Lazima asome na aelewe kwamba huduma zipi zinazotolewa, na zile fomu zetu anapojaza lazima asaini. Na tuna dawati la kutoa elimu ambalo lazima mwanachama aeleweshwe kwamba unataka kujiunga na kifurushi cha Timiza kwa mfano, lazima tukuambie Timiza utanufaika na huduma X, Y, Z. Lakini kuna condition sometimes, kuna baadhi ya huduma anaweza kasubiria baada ya mwaka mmoja. Mojawapo ya changamoto kubwa kama taasisi ni wanachama kuja kujiunga wakiwa ni wagonjwa. Hivi lini ambapo utakapokuwa umepata ajali alafu ulichukue lile gari ulipeleke bima, waende wakakupe bima? Kuna taasisi kama hiyo? Tunajua hakuna. Huo mfano pia muweke katika mazingira kama hayo, kwamba sisi kama taasisi nia yetu kubwa ni wananchi wajiunge mapema ili waweze kunufaika. Na wakishajiunga mapema watapunguza ule muda wa kusubiria. Ukumbuke unapoandaa hizi kadi, au mwanachama anaweza kafika siku hiyo hiyo ukampa kadi, kuna muda wa kusubiria. Na ule muda tumeweka kwa makusudi, sio kwamba hatuwezi kuandaa kadi siku moja. Tumeziweka kwa sababu kwamba uzuie wanachama kama hawa au wananchi kama hawa ambao wanakwenda hospitalini, wanapewa bili ya kulipia, wanashindwa bili kulipia, anakimbilia NHIF, anakuja kukata bima. Kwa hiyo unampa ule muda wa kusubiria, lakini pia na yeye umjengee sasa kuwa na tabia ya kujiunga mapema kesho na kesho kutwa. Mfuko umesajili kila aina ya ngazi ya kituo ambao vinatoa huduma hapa nchini kwetu. Katika utoaji wa huduma huo, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ni wizara ambayo inatoa miongozo na maelekezo kila wakati. Na maelekezo haya yametolewa katika zile ngazi za vituo. Mfano, unapoongelea kituo cha ngazi ya zahanati, dispensary. Zahanati kulingana na wataalamu walioko pale, unaweza kukuta kuna clinical officers, maafisa matabibu, lakini pia kulingana na hali ya vifaa vilivyo pale, kuna vifaa tiba, hali nzima ya miundombinu kwenye ngazi ile ina ukomo ya utoaji wa huduma wake. Maana yake ni kwamba kuna baadhi ya huduma wanastahili kuzitoa na kuna baadhi ya huduma hawapaswi kuzitoa. Kuna changamoto zinajitokeza wakati mwingine mwanachama wetu amekwenda kwenye kituo cha zahanati akanyimwa huduma fulani, akaona kwamba NHIF hailipii. Si kweli. Issue ni kwamba ngazi ile ya kituo inakuwa haitakiwi kutoa huduma ile. Na sisi jukumu letu kubwa kama mfuko, kama taasisi, ni kutoa elimu, kuendelea kutoa elimu kwa watoa huduma waweze kuelewa wanachopaswa kukifanya nini. Na jukumu kubwa ambalo linafanya mtoa huduma ambaye yuko kwenye ngazi ya chini huwa analazimika kumpa rufaa mwanachama wetu aende kwenye ngazi ambayo huduma hiyo inapatikana.
Tunazo ofisi kila mkoa, ofisi za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kila mkoa ipo ofisi ambapo anaweza akaenda na akajisajili. Lakini mtu huyu pia anaweza akaingia akajisajili kupitia utaratibu wa online kwa mtandao, ambapo anaweza akaingia kwenye tovuti ya NHIF nhif.or.tz. Akiingia mahali palipoandikwa jisajili, atapata utaratibu ambao unamwezesha kujisajili. Lakini pia huyu mtu kama atahitaji msaada zaidi, anaweza akapiga namba yetu ya bure ya huduma kwa wateja ili kupata msaada ni jinsi gani anaweza kujisajili kwa haraka kupitia namba 0800110063. Kwa hiyo anaweza akapiga simu akapata msaada wa jinsi gani ambavyo anaweza akajisajili kwa utaratibu rahisi na kujiunga na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kitu ambacho anatakiwa kuwa nacho ili kuweza kujisajili na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, awe na picha ya passport size, awe na kitambulisho cha NIDA, kitambulisho cha taifa au namba ya NIDA kama bado hajapata kitambulisho. Akishakuwa na vitu hivyo, ataenda atapewa fomu, atajaza, atapewa control number ama namba ile ya serikali ya malipo. Alafu atalipia kwa utaratibu rahisi kabisa, aidha kupitia benki ama kupitia simu yake. Alafu akishalipia atatengenezewa kitambulisho chake, na kikiwa tayari atatumiwa message kwamba kitambulisho chake kiko tayari na kwa ajili ya kuanza kupata huduma za matibabu. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote kwamba ni wakati ambapo kila mtu anatakiwa kuwa na bima ya afya, na ni azma ya serikali kuhakikisha kila mwananchi anaweza kupata huduma za matibabu kwa urahisi. Kwa hiyo karibuni NHIF ili muweze kupata bima ya afya itakayowasaidia kupata huduma za matibabu kwa urahisi.